لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi chetu Umuhimu wa Dua, kipindi ambacho kinakuletea na kukueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Qurani na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa mazuri. Na katika siku ya leo tutaishi katika kueleza asrari alquran, tutaeleza siri za Quran. Lakini katika kueleza hizi siri za Qurani tutakuwa na maudhui yenye kichwa cha habari awalu yaumin fi shahri almuharram, awalu yaumin fi shahri almuharram, siku ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Muharram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mada yetu itafunguliwa katika surati Tauba, sura ya 9 aya 36. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atu hurumun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia darsa yetu, anasema hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12 tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Hii ni katika ilmu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika dinul qayyim, na hii ndiyo dini iliyosimama barabara. Mpenzi mtazamaji, awalu yaumin fi shahri al-Muharram, mada yetu ni siku ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Muharram. Kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-sana 12, kwamba mwaka ni idadi ya miezi 12. Minha arba'atu hurumun, katika hiyo miezi 12 ipo miezi minne ambayo ni mitukufu sana. Thalathat almutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana, nao ni mwezi wa Dhulqaadi, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Tuko katika masiku ya mwisho katika mwezi wa Dhulhijja, tukiwa tunakwenda katika masiku ya mwanzo ya mwezi wa Muharram. Ima mwezi huu wa Muharram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kuwa ni katika miezi bora. Lakini pia unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini huu mwezi uliitwa ni mwezi wa Muharram? Liannahu hurrima fihi alqital, hakika katika mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliharamisha vita, aliharamisha mapigano kwa Uislamu, kwamba ni katika miezi bora, hata kama kuna vita inayopiganwa yataka hiyo vita isimamishwe, pasiwe na mapigano baina ya Waislamu katika mwezi kama huo. Kwa hivyo huu ni mwezi katika miezi mitukufu. Katika lugha ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hiyo musidhulumu nafsi zenu. Maana yake kinyume cha maneno haya, katika miezi hiyo badala ya kuzidhulumu nafsi zenu, fanyeni miongoni mwa mambo yaliyokuwa ya kheri, fanyeni miongoni mwa mambo yaliyokuwa mazuri. Haya ni katika masiku matukufu, na katika masiku matukufu malipo ya thawabu kwa mja katika matendo mema yanalipwa maradufu zaidi. Siku ya kwanza katika mwezi wa Muharram. Ama mwezi Muharram ni katika mwezi ambao umetueleza historia pana sana katika Uislamu. Moja miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuyazingatie ni kunako kuanza kwa tarikhi ya Uislamu. Ilipofikia wakati wa kuweza kujadili kwamba ni tukio gani linasibishwe na tarikhi ya Uislamu, yalitoka mawazo mengi sana. Wapo waliosema tuangalie mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanasabishwe na tarikhi ya Uislamu, lakini wapo waliosema tuangalie na kunasibisha na kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini mwisho wa siku wakakubaliana wanasibishe tarikhi ya Uislamu katika kalenda ya Kiislamu Kwa tukio la Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuhajiri kutoka ardhi ya Makkah al-Mukarram kuelekea katika ardhi ya Madinatul Munawwara. Na hapa ndio tunapata mwanzo mwa historia ya Uislamu na mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo tunayojifunza katika tarikhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Madina ni mambo mengi mno. Yani hii safari ina matukio mengi ambayo tunayoweza kujifunza. Miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kujifunza katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokea Maka kuelekea Madina, la kwanza kabisa ni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomteua Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu awe ni swahibu yake wa kuhajiri naye kutoka ardhi ya Maka kuelekea katika ardhi ya Madinatul Munawwara. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipokea maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuwa na udhuru wa aina yoyote kwamba labda Mtume umenichagua mie sawa, lakini imekuwa ghafla, sijajiandaa, nataka muda wa kupanga mambo yangu. La, kama ambavyo leo baadhi ya matajiri wa Kiislamu wanavyotoa udhuru wanapofatwa na maskini, wanapofatwa na maimamu, wanapofatwa na madai, wakitakiwa kutoa msaada kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kijamii au shughuli za kidini, wanasema sawa, jambo hili la kheri, lakini umenijia ghafla. Sayyidina Abubakar hakusema amefatwa ghafla, aliitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutakiwa kushirikiana na Mtume kuhama kutoka Maka kuelekea Madina kwa ajili ya Uislamu. Hili ni mazingatio kwetu kwamba linapokujilia jambo la kheri, hata kama limekujia ghafla, usitoe udhuru. Kama linakutaka utoke, toka. Kama linakutaka uchangie, changia. Kama linakutaka usaidie, saidia. Na kufanya hivyo ni miongoni mwa mambo ambayo tunayojifunza katika hijra ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika safari ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunajifunza pia wakati Sayyidina Abubakar alipokuwa katika lile pango akijaribu kulisafisha na kuzibaziba mashimo ili aweze kumuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala salama apate kupumzika, walhali ameshachoka na safari. Angalia katika namna ambayo Sayyidina Abubakar alivyoifanya jitihada, na hapa tunaweka akiba kulingana na muda, tutakuja kuieleza ndani ya masiku munasaba baada ya kubadilika kwa mwezi huu wa Dhulhijja na kuingia kwa mwezi wa Muharram. Tutakieleza kipande hiki ambacho Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipokuwa ndani ya pango na mambo yaliyomkuta ndani ya pango hilo. Endelea kuwepo hapa katika chaneli yetu ili ya kufikie mengi katika historia hii ambayo tutaieleza katika darsa zinazokuja. Ama katika safari hii, miongoni mwa mambo ya kujifunza ni ile furaha ya Waislamu wa ardhi ya Madina walipokuwa wakiusubiri msafara wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa hamu na shauku kubwa kabisa, na wengine wakiwa wamekaa katika mahema, wengine wamekaa katika vichuguu vya mitende, wengine wamekaa katika majumba yao wakitazama msafara wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa ndipo yalipotamkwa yale maneno ambayo yaliyokuwa yakitoka katika midomo na hisia za waumini katika ardhi ya Madina: talaa albadru alaina min thaniyati alwadha wajaba shukru alaina madaa lillahi da. Wanayatamka maneno haya: talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukrun alaina madaa lillahi dai. Ni maneno ambayo Waislamu wa Madina wanayatamka kwa nuru ya ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ni katika mambo ambayo tumeona tuyazungumze kimukhtasar kuleta picha ya mwezi wa Muharram. Maana yake ni nini? Na kuandaa mpenzi mtazamaji kuielewa sharafu, kuelewa utukufu wa mwezi wa Muharram. Ujue kwamba katika historia ya Uislamu mwezi wa Muharram umenasibishwa na mwanzo mwa tarikhi ya Uislamu. Umejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mkeo amejifungua mtoto katika mwezi. Uiweke vizuri rekodi ya mtoto wako.
Kama amezaliwa tarehe 1 ya mwezi wa Muharrami 1445 Hijiria, munasaba na tarehe kadhaa ya mwezi kadhaa ya mwaka kadhaa ya mwaka huu wa mshahara ambao kila mmoja anaufahamu. Ifike wakati we Muislamu uelewe tarehe ya Uislamu wako na iendane na wakati tuliokuwa nao, ili ujue kwamba tarehe ya Uislamu imenasibishwa na tukio zito la kuhama kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ardhi ya Makkah al-Mukarram na kuelekea ardhi ya Madinati al-Munawwara. Mada yetu ya leo, awwalu yaumin fi shahri al-Muharram, siku ya mwanzo katika mwezi wa Muharram. Hapa tunataka kukuelekeza jambo kubwa katika hii siku ya mwanzo ya mwezi huu wa Muharram. Yataka wewe ujipange na utenge muda kwa ajili ya kusoma aya ya Qur'ani. Tuko katika asrari al-Qur'an, katika siri ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia siri hii, yataka usome dua inayotokana na aya maarufu iliyo katika sura maarufu, ni surati al-Baqara, ni sura ya pili aya 255, maarufu inaitwa Ayatul Kursi. Aya hii kama utaisoma katika siku ya mwanzo ya mwezi wa Muharram na ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuhifadhi mwili wako, akuhifadhi wewe na biashara yako, akuhifadhi wewe na kile unachokinuia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutakabalia, atakukidhia haja yako, atakuhifadhi kwa siri ya aya hii na kwa baraka ya maneno wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Hii aya yataka uelewe inasomwa mara ngapi. Aya hii utaisoma mara 7, na katika kila mara moja utakuwa ukiweka nia. Lakini usomaji wake yataka unapoanza kusoma uzingatie kwa kutangulia kuisoma basmala, bismillahir rahmanir rahim. Na yenyewe utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 113. Ulama wanasema unaweza ukachukua karatasi nyeupe, ile karatasi ukaiandika hii bismillahir rahmanir rahim mara moja, na ukaiandika Ayatul Kursiyu mara moja, ukamaliza, utaiweka bukhuri yako kuifukiza hiyo karatasi wakati unasoma, na wakati huo ukiwa unasoma bismillahi mara 113 na ukiisoma Ayatul Kursi mara 7 kama tulivyoelekeza, kila mara moja unatiania. Na baada ya hapo insha Allahu taala utachukua ile karatasi utaiweka katika maji, kisha yale maji yakiwa safi yanayostahiki kunywewa utayaacha kwa muda ili kuweza kufuta yale yaliyoandikwa miongoni mwa aya za Qur'ani, na baada yake utachukua yale maji utakunywa kiasi, na mengine utajipaka mwili wako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hifdhi kwa siri ya Ayatul Kursi ambayo umeisoma siku ya mwanzo kabisa katika mwanzo mwa tarehe ya Uislamu na mwanzo wa mwezi wa Kiislamu, mwezi wa Muharram insha Allah. Ndugu yangu katika imani, isikupite fursa hii. Hii ni fursa adhim na hii ni fursa adimu ambayo kwa mwaka inapita mara moja tu. Itumie fursa hii kukaa kitako kusoma hiyo bismillahi mara 113 na kusoma Ayatul Kursi mara 7. Fadhila zake Allah atakuhifadhi kwa kila aina ya ubaya kwa mwaka mzima katika mwaka huo unaoanza. Baada ya kuyasema haya, nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe unayefuatilia darsa hii insha Allah, na niendelee kukuomba ubaki hapo hapo katika chaneli yako pendwa ya SHAFAAKA LLWAHHU Online TV, na vile vile usiache kusubscribe chaneli yetu kwa ajili ya kukufikia mengi yanayojiri katika darsa kama hizi zinazoeleza umuhimu wa dua. Lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kuweza kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا حول ولا قوة إلا بالله ويا نعم المولى.